Wanaume wengi wamenikatia, wengi,
Simjui.
Wengi.
lakini sitaki mambo yao juu nampenda.
Unajua mimi wangapi napata kwa saruni?
Kwa salon gani na hadi unalalanga na makastoma ama uko na wengine hapa?
Wengi. Mbona mimi nimewakati Monica sija
Na yeye na shida ni gani?
Wewe ni
Mimi hajai niambia ati ako na bibi.
mimi ni bibi yake, tumekaa naye 4 years.
Ati 4 years.
Yeah.
Ah, that's a lie na huwezi niambia kitu. Ulikuwa umeniletea bra na suruali. Umesahau?
Hadi unapelekeana suruali. Mimi mwisho ulinibaia suruali siku gani?
niache bana na wewe. Sina wewe niache bana.
Mwisho ulinibaia
Watu ndizi.
Ati sasa mimi sasa nikienda Uganda.
Ni vile na mimi nilisikia huku kwenu Wakamba wanakula watu.
nini?
Muulize huyo Monica, si mumeona namba yake?
Nataka kujua Monica ni nani saa hii.
Si mumeniona sasa? Kama mnataka kweli mumpigie simu mumuulize.
Saa hii.
Mimi simjui.
Shika huyu mtoto, umpelekee kwa Monica.
Mimi simjui.
Shika mtoto haraka, shika huyu mtoto umpeleke.
Mimi simjui, shika mtoto. Mimi simjui.
Ona hadi nywele venye inakaa.
Saro nikimwambia nimsuke nywele ananitukana sijui nini na nini na nini, hataki.
Namtukana nini?
Nikimshika na unaniumiza ba.
Endelea bwana.
Hivyo venye una react.
Mimi naweza gonga hata hizi makamera zenu hapa.
Ah bro, achana na kamera. Maka wewe bro, achana na kamera. Madam, bro, ongelesha tu madamu wako kwa uzuri. Si vizuri umfanyie kitendo yenye unafanya man bro. Bro, si vizuri.
Lakini mimi
Bro, umejua ukilala na wanawake huku nje mtoto anazidi kuwa mgonjwa.
sijachiti Monica, sijachiti bibi yangu kwa Monica.
Aya, mwambie ukweli ndio huyu basi. Madam ndio huyu. Muulize. Ni yenu venye mlipata na siku kuwa. Simameni hapa hiyo gari isipite na nyinyi, ongelesha nini? Mimi nimemaliza.
Ebe.
Ongelesha nini?
Unaita nani babe?
Si ni wewe?
Unaita nani babe?
Si ni wewe? Sasa wewe.
Unaniita babe na uko na babe mwingine anaitwa Monica.
Hebu sikiza vizuri. Hebu sikiza vizuri. Monica ni customer, mimi sijawahi lala na yeye.
Customer mnalala na hizi message ni za uongo.
Na message ni message tu.
Hizi ni za uongo hadi umemwambia venye uko kutu, venye yeye ako na mafumbanya kubwa.
Message ni message.
Hadi kwa maana mtoto anagonjeka.
Hiyo nilikuwa nasema tu.
Hadi mashida za nyumba zenye tuko nazo.
Nilikuwa nasema tu. Hebu angalia.
Tunalalanga siku mbili kaa tuna chakula.
Hebu angalia ni nini sijafanya ili tuweze kuishi. Ni nini saa zingine nasuka nywele narudi nywele vidole zimefura.
Masengine nyumba ulipangi, nimeenda kulala kwa sister yangu. Oh, zimefura lakini mimi wezi nishuka, wezi chukua time yako nishuke nywele.
Eh? Mara ngapi mimi sasa nitapata wakati na kwanza napigiwa simu.
Si ni wewe Monica nakupigianga time yako yote unapelekanga kwa Monica.
Unamaanisha Monica ndiye ananipatia pesa ya rent.
Mi nimelala kwa sister yangu wiki moja.
Monica ndiye ananipatia pesa ya chakula.
Nimelala kwa sister yangu wiki moja.
Hebu bana hii. Acha hasira zako.
Juu pesa za nyumba zote unapelekea Monica.
Acha hasira zako, acha kusumbua mtoto.
Mtoto amelia kulia kulia kulia, ni mgonjwa.
Acha na hizo hasira.
Chakula tunakaa siku mbili kaa tujakula.
Haujakula leo?
Isipokuwa ni madheno nampigianga na nitumia kidogo.
Eh, huu unapigia mama bila kujua mimi.
Sijakataa, sijakataa. Bila kujua, unajua ni kwa nini?
Umefanya hivyo mara ngapi?
Juu pesa zako zote unapelekeanga Monica.
Umefanya hivyo mara ngapi? Aha, niambie, si unaona na wewe unanidanganya. Si unaona wewe mwenyewe unanidanganya.
Sijakataa. Na kudanganya juu pia unanidanganya na Monica.
Si unaona? Hadi unafika kuombaomba kwetu. Si unaona wewe mwenyewe unanitia aibu.
Ni kuombaomba, yeye ni mamangu, siwezi kosa kumuomba.
Hmm? Mbona mimi sijawahi mambo yetu umekuwa mbona mambo yetu umekuwa ukinifanyia, mbona sijawahi sema kwenu?
Aliniambia nikipata shida nampe. Huyu mtoto nitakuachia mkae na yeye na Monica. Huyu mimi sijakataa.
Mbona sijawahi, mbona mara ngapi unanionyesha madharau lakini sijawahi mambo ya nyumba inabaki kwa nyumba, haifai kutoka nje.
Sasa tulale siku mbili kwa nyumba. Madhara gani nimeshakuonyesha? Tumelala siku ngapi bila kukula?
Amri kuu umefanya na wewe, achana na hao watu, unaona venye umedanganywa, hivyo ndivyo unadanganywa.
Ndio nifikie kuitisha mamu pesa. Acha nidanganywe, ukweli iko hapa kwa simu.
Saa hii angalia, zawadi umepata. Hiyo ndio zawadi umepata.
Ukweli iko hapa. Ni zawadi juu nimejua ukweli. Kama si zawadi singekuwa najua ukweli yote.
Acha upumbavu wewe, umeshakuwa mwanamke mkubwa bana, unafaa kujua mbichi na mbivu.
Upumbavu gani? Upumbavu gani? Upumbavu gani? Hii ni ukweli yote iko hapa Monica.
Ukweli hauwezi ukajilinganisha, mwanaume anabaki kuwa mwanaume, mwanaume anabaki kuwa mwanaume.
Huyu mtoto sikia, mimi nimemaliza story. Huyu mtoto umpeleke kwa Monica. Monica ako na matiti na atamnyonyesha.
Hakuna pali nampeleka, hakuna pali nampeleka, tunamlia ya sisi wote.
Hadi matiti za Monica ni kubwa. Si ulisema ako na mafumbanya kubwa, pia matiti yake ni kubwa.
Monica bana, acha kuniambia mambo za Monica.
Umpeleke huko.
Mimi simjui na sijawahi kuchiti, sijawahi kukuchiti.
Umpeleke huko. Simu inasema aje? Inasema ukweli. Mimi nataka ukweli yote ya simu.
Mimi sijui, mimi hizo message sijazisoma hata, sijazisoma hata.
Mimi nataka kujua huyu mtoto umchukue, na mimi nataka kwenda. Mtamchukua umlee na Monica. Mimi kuitisha mam pesa si nini, si issue. Nilimuitisha juu tumekaa siku mbili kaa tujakula. Ukipata pesa za nyumba unaenda kupelekea Monica. Nywele hutaki kunishuka. Manguo ni mimi najibaia zingine.
Nguo unavaa nana na nguo nana nakuvalia. Ulinunua nguo lini wewe?
Sijakataa unanibaianga lakini ulianza kuchange once.
Ulinunua nguo lini wewe? Unalipa rent wewe?
Rent gani na unapelekeanga Monica pesa? Hiyo ni rent gani? Si unapelekeanga Monica pesa? Unaniambia hapa nini? Huu ni mtoto amegonjeka. Uchukue mpelekee Monica. Mkitaka kugonjeka nyinyi wote mgonjeke na huko, si karibu na mimi. Rent ukipata kidogo unapeleka kwa Monica. Siku tatu hatujakula mbili. Kwa maana nilipigia mother-in-law nini?
Mimi Monica simjui. Monica simjui. Monica najua ni customer wangu. Na hiyo mambo ishi.
Customer mgani? Customer mnalala naye hadi mnatoana kutu.
Na hiyo mambo ishi. Tafadhali nakuomba.
Hadi unamtumia thao na 200.
Nakuomba hiyo mambo ishi.
50 bob. Unatoa kwa hosi 50 bob.
Nakuomba hiyo mambo ishi.
Nimepeana 500 si 50 bob.
50 bob. Nimeambiwa umepeana 50 bob.
Nimepeana 500.
Ah, 500 imegeuka kwa 50 bob.
Wewe umesikia vibaya. Wewe umesikia vibaya. Nimepeana 500.
Nimesikia vibaya na wewe nilikuwa hapo ukipeana 50 bob. Huyu mtoto utamchukua mkae na Monica.
Kwa nini hukuchukua receipt?
Sasa mtoto hajatibiwa.
Hajatibiwa, anapeana 50 bob.
Umesema nini?
50 bob ni pesa.
Bro, umepeana 500 ama?
Nimepeana 500, achana na huyu.
Daktari ameniambia hii 50 bob haiwezi saidia.
Wewe wanawake unawajua nao kugeuza maneno.
Haiwezi msaidia, akarudishwa 50 bob yake. Daktari nikamwambia acha niende nikuje, nitakuja na pesa za shindano juu mtoto anataka shindano tatu.
Tatu.
Kifua yake imefungana na kona infection bado. Juu ya kwenda kulala na nani Monica, afa nakuja kushika mtoto. Nimekaa siku 3 kaa sijakula akiwa kwa Monica.
Sababu ya
Nikimpigia anazima simu.
alalangi kwa nyumba.
Alalangi.
Bro, unalalanga wapi?
Afu nikafanya nikapigia sikuwa na do.
Achana huyu, huyu anakudanganya. Bro, unakuanga nikiwa nyumbani.
Nikapigia mother-in-law.
Nikikuja
Unalalanga wapi?
Nilifanya makosa kupigia mother-in-law.
nikifika saa 5 anaanza kelele. Nikijaribu ku explain nimemaliza client mwisho.
Mama hivi.
Nikijaribu kuelezea kumuexplain abaye nimetoka kazini late nilikuwa na customer hivi na hivi. Anaanza kelele. Mimi naye akianza kelele mimi sijuange kugombana.
Hiyo ndio inafanya uende ulale nje.
Mimi huwa natoka naenda kwa mabesi.
Mimi nimelala kwa sister yangu wiki moja, nyumba ikiwa imefungwa.
Nyumba imefungwa.
Pesa ya rent anapeleka huko.
Bro, nyumba yako ilikuwa imefungwa?
Nikimwambia nishuke anasema vidole zinauma.
Ah, nyumba yako ilikuwa imefungwa bro.
Ananga time.
Eh?
Wiki moja nimelala kwa sister yangu.
Pesa ya salon unapelekanga wapi ndugu yangu?
Anapeleka kwa huyo Monica kama maybe ako na wengi hapa.
Bro, unapeleka pesa ya salon?
Ongea.
Sinawasaidia hao.
Unatusaidia nini?
Sinakulisha wewe.
Wiki moja nimelala kwa sister yangu. Siku 3 sijakula, nilipigia mother-in-law anitumie pesa.
Akakutumia?
Eh. Nikamwambia sasa tuko down, hadi sikutaka kumwambia mambo mingi. Nikamwambia aje tuko down tutumie pesa at least tukipata tutakurudishia. Anasema nimefanya makosa na mdanganya. Tutalala njaa nikiwa nanyonyesha huyu mtoto. Mbona unanyamaza? Huyu mtoto sasa umchukue mpelekee Monica. Venye ako na mafurumbanya kubwa, simtaki, umchukue mpeleke kwa Monica.
Hebu chukua mtoto bana. Chukua mtoto.
Bro, unataka aje wewe?
Umchukue mpelekee Monica.
Mimi nataka kwenda nyumbani bana. Hiyo Monica wenu mimi simjui. Na kama unaona mimi nimelala na Monica, namba ni simu uko nayo, mumpigie simu mumuulize.
Si ulisema unataka kumpeleka ushago? Hakuna kumpigia juu tumejua kweli. Utamchukua mpeleke huko. Mtoto nimewachia. Utamchukua mpeleke kwa Monica.
Bro, si ongea na mke wako bwana. Ha?
Mimi sina chochote cha kuongea.
Mimi sijai mcheat. Tumekaa 4 years. Sijai mcheat.
Sina lolote la kuongea.
Juu nampenda na ninajitrust mimi mwenyewe.
Mimi Monica simjui.
Ni wanaume wengi wamenikatia, wengi.
Monica simjui.
Wengi.
Lakini sitaki mambo yao juu nampenda.
Unajua mimi wangapi napata kwa saruni?
Kwa saruni gani na hadi unalalanga na macustomer ama uko na wengine hapa?
Wengi. Mbona mimi nimewakati Monica Monica simjui, mimi najua Monica kwa customer.
Simu inapigangwa anatoka nje. Anatoka nje. Ama masingine ananiambia hebu nikuje kidogo. Anakata simu ananiambia acha nikuje kidogo nimefika hivi, namwambia ni sawa. Anaenda. Kumbe amekuwa akiongea na Monica.
Bro, siwaambie tu kama umekosea, mwambie nilikuwa nakosea, labda atakusamea. Mwambie tu kweli bro.
Mimi nataka kujua Monica mnaongelea kuhusu, mimi simjui.
Ni huyo customer huyo.
Tumpigie simu.
Simjui.
Tumpigie simu.
Mpigie.
Tupige.
Eh.
Uko sure hata ongea kitu na nikipata ni ukweli.
Tupige simu.
Mpigie.
Acha nilete simu yangu. Madam, shika hiyo simu.
Sawa. Unataka kuniambia kipigio akikuja hapa atasema aje? Eh?
Si ampigie simu akuje na yeye aseme ukweli wake.
Acha apigiwe simu akuje. Utaniambia Monica ni nani?
Eh.
Utaniambia Monica ni nani?
Sasa apigiwe simu akuje aseme vile nililala na yeye, nimelala na yeye wapi?
Wewe utaniambia Monica ni nani? Ati ako na mafurumbanya kubwa. Mimi ni nini sina? Ati ni mtamu, ni umeshailala na hii Kenya yote. Nakwambia utaniambia Monica ni nani? Niwe naambia hivyo. Utaniambia Monica ni nani leo? Acha apigiwe simu. Utachukua mtoto muone mkae na yeye huko. Acha Monica apigiwe simu.
Madam, andika hiyo namba hapa. Andika hiyo namba. Mimi simu imejilock, angalia. Haijajilock bado, finya hapa. Haya, namba ndio hiyo, andika. Niandike namba hapa, andika. Na bro, Monica akakuwa bibi yako? Monica akakuwa bibi yako?
Mimi niko na bibi moja bana.
Monica akakuwa bibi yako?
Sasa atakuwaje bibi yangu ni Monica? Si najua Monica najua ni custom.
Unaitwa nani?
Unajua nani? Kevin. Leta. Weka hapa. Toa tu hiyo kitu. Vaa hiyo. Toa speaker nini unipe. Weka hapa.
Utaniambia Monica ni nani?
Hello?
Sauti iko chini. Hello. Tutapiga. Ah, hata imagine niko tu namba ingine tu. Na nitaipiga madam. Hello, habari yako?
Mzuri.
Naongea na Monica.
Eh, unaongea na Monica. Ni nani?
Monica, habari. Monica, mimi naitwa Kito.
Eh?
Nilikuwa nataka kuuliza, huyu jamaa anajiita Kevin Muganda, ni nani kwako?
Kevin Muganda.
Si Kevin Muganda, ni jamaa fulani hivi mu Uganda lakini anajiita Kevin.
Oh, Kelvin. Kelvin ni boyfriend yangu.
Oh, ni boyfriend yako?
Eh.
Aya, ongea na huyu, kuna zawadi tunakubaia hapa sasa hivi.
Hello, mambo?
Okay, sawa. Hello. Poa sana.
Kevin ni nani kwako?
Boyfriend yangu kwa nini? Kuna shida?
Mi ni bibi yake.
Ati bibi yake, si that ananga bibi.
Mi ni bibi yake.
Bibi yake wa wapi?
Umedate for how long?
Tumedate, tumekaa na yeye na shida ni gani?
Wewe ni
Mimi hajai niambia ati ako na bibi.
Mi ni bibi yake, tumekaa naye 4 years.
Ati 4 years.
Yeah.
Ha, that's a lie na huwezi niambia kitu.
Tumekaa naye hadi tuko na mtoto ako na 1 year.
Ati mtoto.
Eh, mtoto.
Mimi hajai niambia kitu yoyote about ati bibi na mtoto.
Hadi mi nimepata message ati ananicheat na wewe. Kwani wewe ni wa wapi hadi unajua ako na bibi na una date na yeye?
Mimi kweli kuna mahali ameandikwa kwa uso ati ako na bibi? Ama kuna mahali umemchora tattoo ako na bibi?
We. Mi nataka kujua hivyo ukweli yote, we ni nani?
Nimekwambia mimi ni girlfriend yake, uko na shida?
Eh, niko na shida. Mbona mdate na yeye na ako na nini? Na ako na bibi na mtoto?
Nimekuuliza swali, kuna mahali amechorwa tattoo ameandikwa ako na bibi?
Mi sitaki kujua. Ebu ako hapa.
Hebu mpatie simu.
So madam, wewe unajiita na watu wenyewe kwa sababu hawana tattoo. Haya, ongea na yeye, ndio huyu hapa.
Mimi hajai niambia ako na bibi.
Hebu shika simu iko ndio. Ongea, ndio huyu, ongea na yeye.
Mimi we mimi nimewahi kuwa bibi yako lini?
Wewe na wewe kwa nini hujaniambia uko na bibi? Eh?
Mimi nimewahi kuwa bibi yako bwanako lini?
Kisirani juzi kukuja kwa nyumba yangu.
Mbona unataka kuniharibia ndoa yangu? Mbona unataka kuharibu familia yangu?
Ulinitumia pesa,
Mbona unataka kuharibu nyumba yangu?
Si ulikuwa umeniambia nibomoe nywele. Nikuje unipeleke
Sasa wewe si ulikuja kama customer nikutengeneze kama customer.
Lini uko na bibi? Kwa nini unanidanganya na
Mimi nimekwambia mimi hiyo haya maswali hata sijawahi kuwa niketi na wewe. Hebu niache bana na wewe.
Sitaki kisirani yako.
Nasikia amesema aje? Yeye ni demu yako.
Nakwambia kwangu ni sijai kuona umekanyaga na nataka kuja kukuona saa hii.
Nataka kujua ukweli yote.
Unakuja wapi? Unakuja wapi na wakati kumeharibika bana?
Kumeharibika.
Unakuja wewe mwenyewe umeshaharibu mambo, umeshaharibu mambo. Vipi nini mbaya na wewe?
Kwani mimi yangu uharibu umbwa hii.
Unakaa na nini?
Eh? Pesa ya nyumba si ulinitumia 5000.
Unakaa na nini?
Eh?
Sasa unasema 5000 na anasema 12,000. Sasa ukweli kwa wapi? Mbona nyinyi mnanichanganya bana?
Hizo pesa za nyumba zimefika 5.
5000 na bado kaniongezea pesa zingine juu.
We.
Kwani umesahau uliniongezea pesa zingine juu na pesa ya nywele bado hujaniekea. Eh? Wewe ni umalaya tu, unajua tu kutumia watoto wenyewe tu huku hivi. Kweli una adabu wewe.
Bana bana usinitukane bana,
Kwa nini hujaniambia uko na bibi?
Wewe uachane na mabwana za wenyewe.
usinitukane bana. Usinitukane bana.
Wachane na mabwana za wenyewe.
Mimi huyu ni bibi yangu, lakini mimi sijawahi kukwambia na bibi, lakini wewe mimi sikujui. Sikujui.
Mimi ni bibi yake. Ni wachane na bwana wangu kabisa. Wachane na bwana wangu.
Wangu na ni wangu pia.
Nimesema umwache kabisa. Wako wapi?
Ni wangu.
Wako wapi?
Akikuja kunilipia nyumba na akinishukisha nywele na akini shopping.
Mimi sitaki kusikia hizo vitu zote.
Eh? Ni wangu na ni wangu na ni wangu.
Wako wa wapi?
Nimesema hivyo.
Ukae mbali na yeye.
Hebu mpatie hiyo simu.
Nani shika? Shika leo credo iko. Credo iko.
Bana, mimi sitaki hizo masimu zenu. Chukua simu yako bana.
Ongea na wewe,
Ongea na yeye.
Mimi sita kuongea.
Kumbe Monica ni wako.
Sitaki kuongea. Kare mkuje wote nyinyi wote niwalee kwa nyumba moja basi.
Monica ni wako.
Kama mwone kuna jipa kwangu.
Monica ni wako. Unaona huyu mtoto? Wewe mwanamke, unaona huyu mtoto umkujie.
Mtoto mgani?
Huyu mtoto wangu mkujie mkae na yeye.
Mtoto mgani?
Hadi mmetuma mtoto wangu agonjeke.
Usiniletee kisirani.
Unaona wewe mwenyewe uko na mafurumbanya kubwa wewe.
Rudi hapa, ongelea hapa nani leo.
Huyu mtoto umchukue.
Ni yeye ndo amenilea.
Hapa ni Kenya.
Yeye ndo ananipigianga shopping, yeye ndo amenilea vizuri mpaka nimenona nona nimetoa mafurumbanya.
Simama hapo.
Wewe kwenda huko ukujie mtoto, mnapea mtoto wangu mgonjwa wewe.
Monica, Monica, Monica.
Acha nikuulize swali.
Niambie sweetheart.
Acha
Nasikia du unaitwa sweetheart. Na unasema hapo hujui Monica.
Hey, lakini una kichwa ngumu kweli. Hivi una akili timamu kweli?
Kichwa ngumu wapi?
Kichwa yangu iko sawa babe.
Wewe unataka nipigiwe hapa kwa barabara wewe?
We Monica, unaniambia Monica mjui na ni yeye
Acha kusema hivyo, umesahau uliniletea bra na
Eh?
anakuita babes hapa.
suruali. Umesahau ulikuwa umeniletea bra na suruali. Umesahau?
Hadi unapelekeana suruali. Mimi mwisho ulinibaia suruali siku gani?
Niache bana na wewe. Sina wewe niache bana.
Mwisho ulinibaia suruali siku gani?
Umesahau?
Mwisho ulinibaia suruali siku gani?
Kwa nini umwambie ukweli? Wewe by the way
Jamaa, hebu chukua simu yako bana. Ama nikwange simu yako.
Achukue simu nini?
alinibaia bra ya red.
Hadi anakubaia suruali.
Alinibaia bra ya red na thong ya red.
Eh? Hadi bra, mimi mwisho ulinibaia siku
Hivyo tukaa ukijua hivyo.
Hebu
gani?
Alinibaia
Pesa
niondokee na wewe.
thong.
za bra unajua, lakini za mtoto hujui.
Hebu niondokee.
Alibai suruali.
Alibai suruali lakini za mtoto
Hebu niondokee bana.
Alinibaia suruali ya red.
hajui. Una afford 50 bob.
Ya suruali ni pesa ngapi?
Lakini suruali ni pesa ngapi?
Msinipigie kelele.
200. Hata hiyo 200 ungetoa hosi kuliko suruali.
Alinibaia suti ya bra na suruali ya red. So kama wewe hujui kumpatia vizuri, kaa.
Hadi bra. Mimi mwisho ulinibaia suruali siku gani? Hadi saa hii sina suruali. Nakaa hivyo.
Kama hujui kumpea shauri yako.
Monica, Monica,
Wewe.
Ah, ambia bibi yako ukweli.
Monica, sasa sasa
Mimi.
Nataka kujua ukweli.
umefurahi, sasa umefurahi. Hebu usinipigie kelele bana.
Nataka kujua ukweli. Nataka kujua ukweli yote nini?
Usinipigie kelele.
Mimi ndo nimesahau.
Unambaia hadi suruali.
Eh, alinibaia suruali.
Nataka kujua ukweli yote.
Suruali mimi ndio wa kwanza nimelala na yeye.
Hadi nakwambia, umesahau nakwambia
Suruali unambaia ya nini?
Labda wanaume wengine ndio wamemnunulia.
Kama mimi saa hii sina suruali.
Sasa mimi ndio nakuwa kwa nyumba yake nimletee.
Saa hii nimefunga matiti juu matiti yangu nimefunga. Kwa maana hadi tunakaa siku 3 kazi
eh, anakujanga.
Bana, hizo suruali zako pelekea wanaume wengine, usiniletee mimi.
sijakula. Suruali.
Wewe ndo ulinibaia.
Suruali ni pesa ngapi?
Wewe ndo ulinibaia. Kwani umesahau?
Unaenda wapi? Suruali ni pesa ngapi?
Umesahau.
Nataka kujua suruali ni pesa ngapi?
Sitaki ujinga yako.
Umesahau kwa nini? Kwa nini unasahau?
Sitaki ujinga yako.
Ujinga gani?
Sitaki ujinga yako.
Hadi unabaia Monica suruali.
Sitaki ujinga yako.
Ni suruali gani
Sweetheart,
Na usinifuate na uende kwenu, sitaki kukuona.
mimi umeshanibaia? Mwisho ulinibaia suruali siku gani? Siendi upeleke Monica kwenyu.
Na uende kwenu, sitaki kukuona. Sitaki kukuona.
Upeleke Monica kwenyu.
Sitaki kukuona.
kuongelesha hutaki kunisikia.
Upeleke Monica kwenyu.
Wewe endelea kunikasirisha, utanijua.
Nataka kujua. Upeleke Monica kwenyu.
Babe, babe,
Siendi. Hadi suruali.
Hebu acha kunifuata fuata bana.
sweetheart.
Jamaa, hebu chukua kisimu chako bana.
Mi hadi sahi kama sijavaa suruali.
Hebu mwambie aende, mwambie aende kwao, mwambie arudi kwao.
Lakini una nini? Siendi, siendi wewe na wewe. Kama unagojea niende siendi.
Sasa bro, wewe unataka aje?
Enda, ni wangu. Enda
What do you want?
Anakaa na hadi Monica sasa ananiambia
kujilani wangu, enda.
Wewe unakaa na Monica unanunua suruali, unatuma 5000, unanunua bra,
niende kwetu. Na bra.
Mpaka bra.
unatuma 12,000 ni client.
Mimi mwisho nimevaa suruali siku gani hadi saa hii sina.
Monica si bibi yangu.
Sasa wewe una suruali.
Eh, saa hii sina.
Shopping,
Hii matako haina suruali.
Haina juu namwambianga nibaie suruali anaanza nyenyenyenyenye hadi ngoja hii nibaia.
alinifanyia. Babe, usiseme tu ukweli, wacha kushinda unakana
Pesa anapeleka haina hii.
Na wewe si ununue suruali pia.
kana.
Yeye yako na mafurumanya kubwa na choko.
Sasa ukweli gani nawe? Sikuje nao useme hiyo ukweli. Sikuje useme hiyo ukweli.
Hata juzi ulikuwa umeniambia unakuja kunilamba, umesahau.
Guy, wewe ni wa wapi wewe?
Eh, Mungu wangu. Mbona ni ujinga na wewe? Hiyo ni ujinga gani unasema?
Hii yangu umeshailamba, hii yangu umeshailamba.
Hii.
Eh? Hii yangu umeshailamba. Ama mimi ni mchafu, yeye ni msafi.
Bro,
Tuseme ukweli babe.
Eh?
una tabia mbaya hivyo bro.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Wewe ndio umefanya mtoto wako akuwe mgonjwa wewe.
Hadi unalambana. Mimi ni mchafu huwezi nilamba.
Eh, alikuwa ananilamba baby, acha
Unajua unafanya mtoto wako akuwe mgonjwa.
Niko naoganga daily.
kunilamba, ananinyonyanga vizuri.
Unaenda wapi?
Eti anamnyonya.
Unaenda.
Lakini sasa we nawe, hiyo ni maneno gani unaongea mbele ya watu?
Huyo bibi yako asemangi hivi bibi
Hiyo ni vitu gapi? Unaongea kama maraya tupu tu.
malaya
Malaya unalala na yeye.
Eh? Mbona hawezi kajizuia mdomo yako?
Kama wewe ni malaya pia wewe.
Hawezi ukajizuia mdomo yako. Sasa hizo ni vitu gani hizo unaongea kwa simu?
Ni wewe ndo naongelea mwingine.
Unajua watu wengi wanasikia hapa.
Hata sema ukweli yote.
Unajua tuko kwa barabara.
Wewe mwanamke nataka useme ukweli yote.
Tena mimi wako.
Ye unamlamba, mimi naoganga daily.
Hebu niache bana. Wewe chukua simu yako bana.
Naoganga daily.
Chukua simu yako.
Achukui, naoganga daily.
Mpeleka sichukui nani. Wacha
Hadi
Mimi huwezi
msichana atoboke.
kuninyonya.
nilamba mimi. Nataka kujua ukweli yote sema.
Babe, mwambie kweli nini ni mbaya na wewe sweetheart?
We madam, unaweza kuja penye tuko?
Unaenda wapi?
Unaweza kuja?
Siwezi kuja mimi saizi niko mbali, niko busy.
Uko busy.
Eh.
Sasa unataka aje?
Nataleta nitumie fare.
So, mimi nikikutumia fare utakuja?
Nataka pesa, unanitumia fare pesa ngapi? Mwambie nitumie vile amezoea kunitumia.
Anakutumianga ngapi?
Ananitumianga 1,000 ama 1,500 ama 2,000.
Ndo ukuje.
Eh.
Wewe unataka akuje ama asikuje?
Mi nataka hadi akiwezekana anaweza kuja.
We ndugu, kuja hapa Uganda, kuja.
Anaenda wapi?
How are you my friend? Madam, usikate simu, kuja hapa.
Sikati simu babe. Hebu patie huyo babe wangu simu babe.
Usikate.
Ndio huyo. Sitaki
Sweetheart,
Mwambie akuje kama unataka.
kukusikia bana.
Mwambie akuje
my love ni nini mbaya?
Sitaki
nimuone huyo Monica
Unanitumia fare
kukusikia.
mwenye ako na
nikuje?
Ah, sitaki kukusikia hata.
matako kubwa kuniliko.
By the way, nimemiss hata kukuona, nimemiss kukukiss.
Acha maneno yako bana.
Hebu sikia.
Acha ujinga yako.
Mwambie akuje akukisa hapa ataniona.
Si utafute mtu mwingine akukisi.
Nataka mwingine wapi na ni wewe
Si utafute mwingine
Anataka wewe.
umenizoesha.
akukisi.
Ni wewe ni wangu, shauri yako, heri tu useme ukweli.
Sasa shauri yako, shauri utakuwa wangu aje unasema shauri yangu.
Hii kama hiyo maneno tuliyafanya sisi wote. Sungekuja upate aibu sisi.
Wewe unatumiwa fe ukuje. Utatumiwa fe ukuje.
Hebu niache wewe na wewe.
Nakwambia nitakuona vita wewe.
Uko na bibi?
Na mabwana za wenyewe.
Ukinitangaza huku unajua uko na bibi? Eh? Hata una adabu ukiniambia ati nini? Shame on you.
Ongea na yeye. Acha kushinda hapo kinyamaza nyamaza.
Una adabu hata kidogo. Ukinitangaza huku unajua uko na bibi na mtoto kwa nyumba. Kwa nini hukuwahi niambia? Kwa nini unanyamaza?
So madam, fanya hivi.
Kwa nini unanyamaza?
Madam, madam fanya hivi.
Eh.
Nitafanya hivi. Wacha nione kama naweza kutumia location ukuja hapa.
Nakuja kumnyonga nyonga, nakuja kumuua. Nimnyonge nyonge.
Tusoti mambo once and for all, sawa?
Eh. Nakuja kumnyonga.
Ni sawa, wacha tutakutumia location.
Sawa.
Ni sawa, asante. Bro. Bro. Mnataka aje? Wewe umelambana. Umesikia?
Hadi pesa za suruali anatoa.
Umenunua suruali, umenunua bra.
Mimi kama sahi sina hadi suruali.
Wewe pia imatako wewe ununue suruali na wewe pia.
Haina. Haina.
Wewe unatembea aje unaenda chosi?
Yeye anafai anibaie. Bado unafai unibaie suruali. Juu mimi ni bibi yako. Unaenda kubaia masendi chiku huko suruali. Ama suruali yake ni expensive kuliko yangu.
So bro, so unaenda wapi? Unaenda kwake ama unaenda wapi?
Mimi nitaenda, ataachwa na mtoto.
Ataacha na mtoto.
Eh, ampeleke kwa Monica.
Bro, kuna kitu ya kuongea?
Mtoto tunaenda sisi wote, hakuna chakula cha mtoto.
Na nani? Mwenye hadi unalambana huko afu unakuja unaanza kunikisikisa hapo na hiyo
Haya mali.
Sijamrambia kwa nyumba yako.
mdomo yako. So umeitikia ulikuwa unamlamba.
Sijamrambia kwa nyumba yako. Umeonaje kama nimemramba?
Afu unakuja kunikisikisa hapa.
Wewe unaamini mambo Monica anasema. Monica anafurahia tukitengana mimi na wewe.
Ati
Monica alishawahi kuja, alishawahi kuja kwa nyumba yetu.
Ni kweli yote afu anakuja asubuhi babes usiwahi nikiss. Sasa hadi utaenda kukiswa Monica mlambane huko
Eti hajamlambia kwa nyumba yako. Unamlambianga wapi?
kwa nyumba yake.
Si yeye mwenyewe amesema namramba, mimi sijui kwake.
Utamchukua mpeleke huko mkalambane na huko.
My people, hii nayo lazima tulete Monica. How many of you want to see Monica? Tutaleta Monica hapa. Lazima mimi nami.
Nataka kuona huo Monica, nitamuona wo.
Nami lazima. Lazima bro, kuja hapa.
Mkiwa na yeye nyinyi mtaona.
Kuja hapa tutaita Monica.
Nimechoka bara, mniache.
Tukuache.
Umechoka nini? Jumesha baiana suruali kubwa mwenye ako na mafurumbanya.
My people, mimi sina lingine. I will try my best to bring Monica on set. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki sana. Tupatane next time. Bye bye.